Kwa sababu ya muda, ninaomba nitumie pia nafasi hii kuendelea kutoa rai kwa makanisa, mababa askofu na wachungaji ambao mko hapa kuendelea kuliombea taifa letu. Mheshimiwa Rais amekuwa akizungumza hivyo kwamba kama taifa tunahitaji maombi, sawasawa na neno ambalo linasema kwamba ombeni bila kukoma. Lakini pia Mungu anahitaji kukumbushwa, si kama ajui kwamba anataka atutendee nini kama taifa la Tanzania. Mungu anahitaji kukumbushwa. Kwa hiyo niendelee kuwasihi sana viongozi wetu, muendelee kumkumbusha Mungu kwa ajili ya taifa la Tanzania, lakini kwa ajili ya rais wetu ambaye yeye mwenyewe amemteua na kumweka katika taifa la Tanzania, ili zile ndoto ambazo yuko nazo kwa ajili ya taifa la Tanzania, wakiwemo vijana, wakiwemo watu wenye ulemavu, lakini pia kundi la wanyonge wengi, ziweze kutimia. Lakini pia ninaomba nitumie nafasi hii kutoa rai kwenu baba askofu na wachungaji kuendelea kuelimisha jamii yetu kuhusiana na masuala ya watu wenye ulemavu. Fursa hizi ambazo zinapatikana kwenu mkishirikiana na shirika la Compassion ni fursa nzuri sana ambazo sasa mkisimama kwenye makanisa yenu mkatusaidia kuendelea kuelimisha jamii yenu kwamba watoto wenye ulemavu ni sawa na watoto wengine, wasifichwe. Nafasi za elimu zipo, fursa za kupatiwa elimu zipo. Naamini watoto wenye ulemavu nao wanaweza kutoka wakapata elimu yao kama ambavyo watoto wengine wanapata. Sisi kama serikali tumekuwa tukifanya juhudi hizo, na mwaka jana tulilifanya hilo pia, kuwabaini na kuwatambua watoto wenye ulemavu katika kaya mbalimbali, na hiyo imeweza kusaidia kuongeza idadi ya watoto ambao wameweza kuandikishwa mwaka huu darasa la kwanza. Lakini wale ambao walikuwa ni watu wazima wanahitaji kuwezeshwa katika maeneo mbalimbali, serikali pia tumeendelea kuona ni jinsi gani, sababu mtu anakuwa amefichwa muda mrefu, ni kama sasa anatolewa kwenye ulimwengu mpya. Basi tunaendelea kuendelea kuwaonyesha njia kwamba sasa wanatakiwa waishi vipi. Lakini pia baba askofu na wachungaji, rai yangu kwenu katika mahubiri ambayo mnahubiri kila siku, hata ukitenga dakika mbili za kuendelea kuelimisha jamii kuhusiana na kundi la watu wenye ulemavu, hata katika eneo la mahusiano, watu wenye ulemavu wanaonekana kama ni laana. Hata kijana ama mtoto wa kike akija akikwambia baba mchungaji, mama mchungaji, nimepata kijana huyu, lakini ukimwangalia ni mtu mwenye ulemavu, unaanza kuhoji, mwanangu, hivi hapa pote kanisani waimba kwaya wote, wazee wote wa kanisa, hujaona mtu? Kwa hiyo mimi narifaa kwenye lile neno ambalo mtu alimuuliza Bwana Yesu akamwambia, Bwana, hivi katika wazazi wa huyu mlemavu ni nani alitenda dhambi? Yaani ni mlemavu mwenyewe ama ni mzazi wake? Lakini Bwana Yesu akasema hakuna aliyetenda dhambi miongoni mwao, si huyu wala si mzazi wake. Kwa hiyo huu uelewa tukaupeleka kwa jamii, kwa waumini wetu, na tunavyofahamu sisi waumini wenu huwa tunawaamini kile ambacho mnasema. Baba Askofu alisema sio laana kuoa mtu mwenye ulemavu. Baba Askofu alisema ama mchungaji alisema hapana, haya ni mapenzi ya Mungu, huyu mtu naye akawa hivi. Hakika tunaenda kubadilisha jamii yetu vizuri sana. Sisi kama serikali tumeendelea kuelimisha jamii kwenye maeneo ya ajira kwa watu wenye ulemavu, maeneo ya uchumi, jinsi gani watu wenye ulemavu waweze kuwezeshwa kiuchumi. Lakini tunamuona rais wetu ameweza kuonyesha kwa mfano na kwa vitendo kwamba watu wenye ulemavu ni watu kama watu wengine. Ilikuwa ni maajabu sana kwamba mtu kama mimi labda naweza nikawa naibu waziri. Kwa kweli ni maajabu, lakini kwa mheshimiwa rais wetu limewezekana. Kwa hiyo naendelea kutoa rai na kuwaomba sana baba askofu. Haya, hapa tuna makanisa mengi, huu ni mtaji sana huu, makanisa 450 na zaidi. Hii elimu ikienda, hakika kundi la watu wenye ulemavu litakuwa liko vizuri kwenye jamii yetu.